Bana, hii ni taarifa ambayo huenda ikawa mashabiki wa Simba ama mdau yoyote wa soka asingeweza kuifurahia ama asingeifurahia kipindi ambacho Aishi Manula anatoka kule Azam FC na kutua Msimbazi. Kuna siri ambayo ilikuwa imejificha, na siri hiyo bwana ameweza kutuambia moja kati ya wakubwa sana, watu wakubwa sana serikalini. Unaambiwa Singida iliweza kumsajili Manula lakini tuliwachia Simba. Ni nani ameweza kuitoa kauli hii? Hii ni Talent TV, ni kuombe kwanza kabla ya kuendelea, kama bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa anasema wakati Simba wanamsajili Manula, sisi Singida United tulishamsajili Manula akitokea Azam. Manula alikuja akaniambia tulishakubaliana kila kitu, lakini nimepata ofa kutoka Simba na kwa kuwa Simba inashiriki mashindano ya Champions League, naomba niende Simba. Ingekuwa chuki kama za mashabiki wasiokuwa wana michezo tungemkatalia, lakini tulimwambia nenda. Asante Kwasi ametoka hapa nyumbani kwangu kwenda kusaini Simba akiwa tayari amesha saini Singida akitokea Lipuli. Waziri wa fedha na mdau wa michezo Mwigulu Nchemba anasema ingekuwa chuki kama za mashabiki wasiokuwa wana michezo tungemkatalia, lakini tulimwambia nenda. Asante Kwasi ametoka hapa nyumbani kwangu kwenda kusaini Simba akiwa tayari amesha saini Singida akitokea Lipuli. Waziri wa fedha na mdau wa michezo Mwigulu Nchemba. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza. Sasa je, ulikuwa unafahamu hilo kwamba Manula tayari kumbe alishasainiwa Singida? Tena kipindi hicho inaitwa Singida United, so Singida Fountain Gate. Bwana, hii michezo ina mambo mengi sana, lakini pia kile ambacho kinahusiana na michezo utakifahamu hapa hapa. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Elim Shana, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.